Ni vipi?
Shule mama tumefunga.
Mmefunga shule au umetoroka wewe?
Sijatoroka mimi mama. Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania.
Kwa hiyo masomo inakuwaje?
Masomo tunapewa kila Jumamosi tunajisomea.
Na ndio ujisomee kweli, sio ukazurule. Kama umeshaenea Tanzania, hamna kucheza na wenzio, sawa? Aya, kaeke begi ndani.
Rasuli mwanangu. Haya, imekuwaje shule saizi umerudi?
Shule tumefunga baba.
Shule mmefunga? Toka lini shule zikafungwa kipindi hiki kabla hata mwezi wa 6? Haya, mmefunga muhula upi na kwa nini mfunge shule?
Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania.
Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania. Vipi?
Mume wangu ugonjwa umeingia Tanzania. Kwa hiyo ameambiwa afunge shule asije akaambukizana, ndio maana yuko hapa nyumbani.
Wasitake kutuletea habari zao za ufioroso bwana. Haya mambo ya corona ni magonjwa ya watu huku. Huku kijijini na corona wapi na wapi? Huku ingie corona, corona inaingiaje huku? Wasilete habari zao bwana za ajabu ajabu. Sikia nikwambie. Mimi ninachojua huyu mtoto ni darasa la 4. Darasa la 4 wanatakiwa wasome mwaka mzima. Au sio bwana? Alikufa baba wa taifa darasa la 4 wakapumzika kidogo, lakini wakaendelea na masomo. Corona kitu gani? Wanatisha watoto wetu, corona inafikaje huku? Hebu inuka twende shule. Utajiri wa mwanangu ni elimu tu, si kitu kingine. Hebu twende huko. Utajiri wa mwanangu ni elimu. Wasitake kusababisha watoto wakose elimu kwa upumbavu. Bwana vipi mwalimu hapa kuna habari gani? Maana sielewi.
Haya, vipi bwana Mkojani, nakuona mbelu mbelu kama jahazi imepatwa na upepo wa kusa Africa katika demani. Nini tatizo?
Huyo mwanangu nimerudi nyumbani nimemkuta, namuuliza vipi? Ananiambia shuleni tumeambiwa turudi nyumbani, sijui kuna ugonjwa wa corona, kwa hiyo shule zimefungwa, tupumzike. Nikamwambia hapana, siwezi kuamini kichwa cha mtoto mdogo mpaka nije nikusikilize mwenyewe. Hebu niambie kuna kitu gani?
Serikali imeamua ni kuweka kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sasa serikali imeamua kufunga shule kuanzia elimu ya juu mpaka elimu ya msingi. Kwa hiyo ni kweli mtoto amekwambia shule imefungwa, ni kweli shule imefungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa sababu darasa moja wanasoma watoto 40 na kuendelea. Na ugonjwa unaambukizwa kwa hewa. Hivi watoto kama hawa wanavyomuona bwana Mkojani wanaweza kujilinda hawa? Kwa hiyo serikali sasa ndio wamechukua tahadhari kuona shule zifungwe ili zoezi likipita shule zitaendelea kama kawaida bwana Mkojani.
Sasa huyo mtoto yuko darasa la 4, mwezi wa 11 ana mtihani wa international, ana mtihani wa national. Leo mnamrudisha nyumbani jamani, akae mwezi mzima bila sababu za msingi. Hebu fikirieni nyie huko serikalini, angalieni watoto wetu. Tunataka watoto wapate elimu. Mimi sikusoma, sina pesa, lakini naamini kwamba utajiri wangu ni mwanangu kuwa na elimu. Nataka mwanangu asome mpaka ngazi za juu. Mnaanza kuturudisha watoto wetu majumbani.
Hivi bwana Mkojani, shule nzima hii hakuna hata mtoto mmoja. Ni mtoto wako tu ambaye huyo wewe ndio unataka asomeshwe hapa shule. Hawa watoto shule hawasomi, ila kila Jumamosi wanapata homework kusoma ili kuchangamsha vichwa vyao, ili wakija hapa shule wasio wamesahau kabisa. Bwana Mkojani, ili janga ni kubwa, janga la kitaifa.
Umewarudisha majumbani, au sio bwana? Lakini watoto hao jioni wanakusanyana kuna viwanja vya mipira, wanaendelea kucheza mpira. Si mikusanyiko hiyo hiyo. Mimi nitaacha kufanya shughuli zangu za kilimo nilinde mtoto. Kwanza kwa nini mnapenda kujivika mabalaa jamani? Hayo magonjwa ni magonjwa ya nchi za mbali, eh? Magonjwa ya huko Ulaya, Uingereza, China, wapi, Canada, Slovakia. Leo hii mnakuja kulichukua jambo la manchi ya mbali kulileta kwetu. Sisi tuna maisha gani ya kupata magonjwa? Hatuli vyakula vya masupermarket, hatupandi ndege sisi, hatuna mapicnic. Maisha yetu wenyewe tukiamka asubuhi tunakwenda mashambani, au sio bwana? Tunakwenda tunalima, jioni tunarudi majumbani. Mnakuja kutuletea mambo makubwa kama hayo. Hebu acheni mambo ya kufuru, msitaki kuingilia ingilia vitu. Basi mara 10 huko Dar es Salaam, lakini huko vijijini, haya tuna maisha gani ya kupata corona sisi?
Sikiliza bwana Mkojani, yaani haiwezekani serikali watu wana akili zao wakakusikiliza kwa akili zako unavyotaka wewe.
Hapana, hapana. Bwana, mimi ninachokitaka mchukue huyu mtoto muingize darasani mfundishe bwana, msinitafute matatizo na wewe. Sitaki ukorofi na wewe. Mimi mwenyewe mwalimu pia wa maisha yangu.
Wewe mwalimu wa nini? Sikiliza.
Kutokana na serikali wameliona hilo, ndio maana wameamuru hawa watoto siku za Jumamosi watakuwa wanapewa homework ili kuchangamsha vichwa zao pindipo shule itakapofunguliwa wasiwe na matatizo, waendelee na masomo. Yaani kwanza hapo nilivyoniona hapa shule ni baba mimi peke yangu ndio kwa ninamaliza harakati zangu na mimi mwenyewe ninatoka naenda kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo wewe kama unataka mwanao kumsomesha bwana Mkojani, shule ipo, majengo yapo, basi utamsomesha, mimi naondoka.
Oe, mtaingia katika kumna, twende baba. Takununulia mwenyewe.
Hili swala naona lishakuwa kubwa. Mpaka ligi ya Tanzania imefungiwa.
Mwanangu, hili janga sio mchezo kabisa. Yaani corona inatisha. Ni balaa.
Yaani mwanangu, mchakato mimi naona kwamba sasa serikali sasa. Ah, oya mwamba vipi ndugu yangu?
Ni aje wana?
Shwari vipi mambo?
Shwari kabisa.
Vipi rafiki yangu?
Da, habari sio hali tena.
Ah, vipi tena?
Bana msiona nimekuja kinyonge. Sasa hivi nimetoka kucheki taarifa ya habari.
Ndio.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katoa taarifa kwamba kuna Mtanzania wa kwanza atagundulika na virusi vya corona.
Du.
Kwa hiyo kikubwa ni kujilinda sasa hivi.
Da.
Lakini kuna dada mmoja anaitwa Isabela. Huyu dada alikuwa anaishi Ubelgiji, ni Mtanzania. Huyu dada Isabela kaja Tanzania. Kuja Tanzania kafikia kule Arusha. Sasa kuna hoteli moja kafikia. Alipofika pale yule dada, dalili ambazo zimeonyesha kwamba alikuwa na homa kali sana. Basi ikabidi wapige simu sehemu husika, kachukuliwa vipimo. Alipochukuliwa vipimo, yule dada imegundulika kwamba ana virusi vya corona.
Da.
Elewa. Kwa ndio hivyo mimi naweza nikasema tu lishakuwa janga. Kujikinge basi.
Da. Kwa hiyo ugonjwa ushafika hadi Tanzania.
Yaani ni hatari.
Mimi nikajua labda itakuwa mambo hayo huko huko tu rafiki yangu. Na sasa sisi tunakuja sisi tumekwisha kabisa rafiki yangu.
Ndugu yangu. Corona ina mipaka ise.
Hadi mechi zimesimamishwa.
Ah, wasoma maskani. Kama kawa. Hey. Vipi? Na peni tano nakataa, kuna ugomvi?
Mkojani, yani kwa watu ambao ni wabishi katika kijiji hiki, we ni mtu mbishi sana rafiki yangu.
Mimi nabisha sehemu ambayo kuna tatizo, lakini kama hakuna tatizo hapana, wala sibishi.
Kwanza nikuulize swali, hivi unajua kwamba corona imeingia Tanzania?
Si ndo natoka shule kwenda kuzungumza na walimu wake huyu mtoto ananiletea habari hizo za corona, watoto wamerudishwa majumbani, naambiwa sio kuna corona, watoto watakiwa kusoma wataambukizana. Nikasema msilete habari hizo, watoto wanatakiwa wasome hawa.
Sasa unaona ulivyombishi, yani bado unabishana na serikali sasa. Sasa Mkojani, unaona ulivyomshika huyo mtoto? Yaani wewe kama una virusi vya corona ndio vishampata mtoto.
Ah. Ha! Kusema ukweli, nchi ndo nchi ya kwanza duniani yenye madaktari wengi. Hadi wewe ndugu yangu leo umekuwa msemaji wa corona. Kwa hiyo wewe huyu mtoto unampenda sana kuliko ushakumletea hata kilo ya sukari huyu.
Mtoto wa nduguyo.
Ni wa nduguyo, mtoto wako ni wa kwako, huyu ni mtoto wangu. Huo ndugu wako ungemletea hata uniform. Ushakuleta karamu ya shilingi 100, umekuleta daftari linauzwa shilingi 500, mkoradhi mvute sigara. Ushakumletea mtoto huyu. Achana na mambo ya kijinga jinga.
Ama sasa ndo masuala tena hatutaki.
Mwanangu twende bwana. Ah. Nimemkuta mwalimu mmoja anachokieleza na kijua mwenyewe. Sio anaanza kuniambia, oh bwana, sijui serikali imetangaza waziri mkuu kwamba shule zifungwe baada ya mwezi mmoja kwa ajili ya watu wa kufanya tahadhari mambo ya corona.
Nikamwambia mwalimu, corona na vijijini wapi na wapi? Corona magonjwa kwenye ndege hayo, watu wanaopanda ndege ndio wanapata hizo corona, kwenye masupermarket huko makubwa makubwa, ma mall yale ndio watu wanapata corona. Lakini leo hii anakuja kutuletea mambo ya corona kijijini kama uchimvi. Oh, sijui kasema waziri Jafo, sijui waziri wa elimu amesema ndio hivyo, serikali imekubaliana kwamba ametangaza. Nikamwambia huyo waziri mkuu umemuona live? Oh, imetangazwa kwenye redio, tumetumiwa ma message. Nikamwambia maredio kuna mambo ya kiki. Kuna msanii alishai kujizushia kafa. Watu wakalia usiku kucha, watu wanalia, asubuhi wanakuja kusikia yule msanii anatoa video yake mpya, sijui ya uongo uongo, sijui kilipanda kimeshuka, sijui kitu gani kitu gani. Nikamwambia acha na kusikiliza vitu vya kwenye redio. Ah, basi lakini ngona serikali ishaamua bwana.
Mume wangu inabidi unawe mikono. Kutoka kuzurura huko unanawa mikono ndo unaingia ndani. Serikali wametangaza kwenye redio. Sasa hivi hamna kupeana mikono wala hamna kubusiana na kukumbatiana.
Toba. Haya, hiyo kubusiana mie bila mabusu nitaweza kweli? Hii sasa serikali inataka kutenganisha ndoa za watu. Wengine mabusu ndo tunapenda. Sasa wewe leo useme bila kubusiana, kushikana mikono, mambo haya namna gani jamani? Hii inakuwaje? Ana na mikono. Mimi ninavyojua mtu ana na mikono akitaka kula. Tena akina wana sabuni awe amekula ugali na utumbo, ule utumbo na kawaida harufu inabaki mkononi. Sasa leo unaisha mikono bila chakula. Acha bwana, acha mambo ya uchuro bwana. Huo uchuro. Ah, mimi sina mikono bwana, achana mimi bwana.
Unaona corona sasa hivi.
Nani ana corona?
Sasa umevaa nini hicho?
Sasa mwanangu kuvaa hizi kwa ajili ya kujikinga na corona.
Acha ushamba bwana Kilangaso. Hicho kidude anavaa mtu kama una dalili za corona au unaumwa corona ndio unavaa hicho kidude hicho.
Nani kakwambia habari hizo? Alafu mwanangu sikiliza, mimi nishapata taarifa zako wewe unasikika ni msemaji sana wa hiki kijiji. Yaani ndio msemaji mkubwa unajiona kama hapo kwenye serikali. Serikali yenyewe inatambua hii corona ilivyoingia kila mtu anatakiwa avae kwa ajili ya kujikinga na huo ugonjwa.
Mimi ubishi wangu uko wapi? Kwa sababu mimi mwangaliaji taarifa habari maarufu katika kijiji hiki, na ndio maana tunabishana, ndio ubishi unavyokuja sasa. Hicho kidude hupashi kuvaa wewe.
Sasa kama ungekuwa mwangaliaji wa taarifa hiyo ya habari, ungekuwa unahamasisha watu kuvaa hivi vidude kwa ajili ya kujizuia na corona. Hizi zinaitwa mask. Lakini wewe unaita ubishi wako. Marekani kwenyewe huko China wanavaa hivi vidude. Ukiangalia kwenye taarifa habari unaona kila mtu amevaa. Unasema kama mpaka avae mtu aliathirika na corona. Nani nikwambia?
Labda niulize kitu kimoja. Hivi wewe na Mkojani mna undugu? Maana umbishi kishenzi wewe.
Achana na ndugu. Mtu anapotaka kuzungumzia kuhusu haki, bora azungumze kuliko unavyosema wewe. Wewe unapotosha watu.
Eh? Yaani hicho kidude wewe unashinda nacho toka asubuhi hadi jioni.
Wewe mwanangu usinipotoshe, tutagombana unajua. Sitaki ugomvi na wewe. Wewe mwanangu mbona mbishi?
Ndio maana mnatafutaga magonjwa mengine ambayo yana hata mbele na nyuma.
Ndugu zangu, naona mnabishana sana hapa.
Sasa wewe ndio utaniletea madhara.
Kitu cha msingi hapa tumtafute dokta atuhusie kuhusu ile gonjwa la corona lililoingia. Hilo ndio kitu cha msingi. Kuliko kubishana hapa mpaka sasa hivi mnabishana tu. Naona mnabishana.
Sawa. Sasa hilo ndo la msingi.
Naona mnabishana sana.
Twende
Mimi na wewe tutawekeana dawa utaona.
Tumtafute dokta.
au sio?
Tumtafute dokta.
Taweka dawa 50,000 wewe toa laki.
50,000.
Tumtafute dokta, msibishane sana.
Twende kwa daktari hapo ndo atakuwa kila kitu sawa. Utaona sana atashinda.
Twende.
Tuenda kwa dokta.
Twende sasa, maana wewe bwana mbishi kinoma yani.
Twende huko kwa dokta, naona mnabishana sana.
Hamna Dr. G, mimi nadhani unanifahamu. Mimi naitwa Kamugisha, kijana wako wa mtaani hapa. Lengo na
Ngoja ngoja. Kabla maelezo yote mwanangu, tulipingiana. Mimi naweka jiwe hapo unatoa laki.
Afu mbona unanichanganya wewe?
Sisi tushakubaliana baadaye vipi bwana? Unaweka jiwe hapo.
Kilangaso. Kilangaso nakuheshimu sana. Mzee Manyoto, hii ni sehemu ya ofisi ya serikali. Hapa sio sehemu ya kubishana bishana. Kama shida yenu ni kubishana, mnaleta mambo ya kijiweni, chukua jiwe lenu, peleka kijiweni huko, mkabishanie vijiweni.
Siku hapo unakuwa tabia
Hii ni ofisi ya serikali, kuna watu wamelazwa, kuna watu wanatibiwa. Mnakuja kuzozana hapa.
Unasikia? Acha kelele, hospitali hapa. Ubishi tu.
Hapa kama mmekuja na wasikiliza shida yenu nini vijana?
Kwa hiyo Dr. G, kitu ambacho kilikuwa kinatupa utata ni kuhusu swala zima la huu ugonjwa wa corona. Unajua mimi ni mtazamaji mzuri wa TV. Na ninavyokuwa nawaelimisha vijana hawa mtaani, wananichukulia mimi mtu yani tofauti tofauti kama nawadanganya. Huko tutoke. Swala zima hili linakuja kwenye hicho kidude alichokivaa hapo, ndio ubishi wetu mpaka umetufanya tufike hapa. Hicho kidude alichokivaa nishamwambia, wewe unavaa hiki kidude, wewe unaumwa corona au una dalili zozote za corona? Muda wote toka asubuhi mpaka jioni anakiweka hicho kidude.
Dokta, samani, hapo hapo mimi nimevaa hii hapa kwa ajili ya kujikinga na corona. Unajua kabisa ugonjwa umeshaingia Tanzania. Na hii lazima tuvae kwa ajili ya kujikinga. Huyu nimeshamueleza, nimempa elimu ya kutosha, lakini ni mbishi mbishi. Anakoa koa ovyo sana huyu sasa hivi. Chafi anapiga piga ovyo.
Mimi napiga chafya.
Mmekuja kubishana, mmekuja kuelimishwa.
Tumekuja kuelimishwa, ndio maana tumekufuata.
Sasa kama mmekuja kuelimishwa, kaeni niwaelimishe. Mnapobishana, hii ni eneo la utumishi wa serikali. Hapa sio sehemu ya kulumbana. Lumbana huko vijiweni wapi? Hapa tunakuja kuelimishana na kutibiana. Kama shida ni corona, semeni niwaelekeze kuhusu corona, si ndio? Lakini msibishane. Kwanza nimewapenda sana vijana wangu, mmekuja kwa ajili ya kutaka kujua kuhusiana na ugonjwa wa corona, si ndivyo? Sasa kama ndio hivyo, bora mnisikilize niwaelezee, ili mtapoondoka na nyinyi mkawaelimishe watu wengine. Sawa? Bwana Kilangaso kwanza kukivaa hichi kidude, amesema kavaa siku ngapi?
Nakwambia toka juzi kaweka hivi.
Si umeona? Kuvaa hichi kidude ni makosa Bwana Kilangaso. Hichi kidude kinavaliwa kwa muda maalum. Kuna vingine vinauzwa sawa, lakini unaweza ukavaa masaa 4 ukatoa ukabadilisha ukavaa kingine. Wewe unaumwa corona?
Na mimi siumwi, mimi mzima.
Sasa kwa nini umevaa?
Nimejikinga kwa ajili ya maradhi dokta.
Sio hivyo. Pia hivi kuna vidude vinatofautiana. Kuna vile ambavyo unaweza ukavaa kwa muda mrefu na vile ambavyo unaweza ukavaa kwa muda mfupi. Ambavyo hivi kwa mfano ulichovaa wewe ni kile cha kuvaa muda mfupi.
Hiki 2000.
Sasa ni cha kuvaa muda mfupi ambacho unaweza ukavaa ndani ya masaa 4 ukabadilisha.
Mimi niliambiwa siku 4 dokta.
Sio siku 4, masaa 4.
Niseme tu nashukuru kwa sababu
Bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Na pia kidude hichi wanavaa wale waathirika wenye kikohozi, kifua, kubanja ndo wanavaa kwa sababu wanajiepusha kuwaambukiza wenzao. Lakini kama haumwi ugonjwa wote, haina haja ya kuvaa hicho Bwana Kilangaso.
Hicho dokta mwambie mwele.
Mimi naomba niwashauri au niwaelezee kuhusu gonjwa la corona.
Ndio.
Gonjwa la corona ni homa ya mapafu ambayo inaambukizwa kwa njia ya hewa kwa mtu ambaye ana vimelea vya ugonjwa wa corona, akikupigia chafya au kukohoa, vile vimajimaji ambavyo vinaweza vikakupata wewe vinaweza kusababisha ukapata ugonjwa wa corona. Na ugonjwa ule una dalili jamani. Kuna kikohozi, kichwa kuuma, maumivu ya koo, mbavu kubana mpaka kupumua kwa shida, homa kali. Ukiona dalili zile, wahi mara moja kituo cha afya ili wakufanyie uchunguzi, wakupe kinga.
Mimi dokta yaani huo ushauri unaozungumza huo. Mimi huyu nishamueleza sana. Huyu mwanangu ndo anaelewa sana, lakini ni mbishi, ni mbishi. Yaani sitaki hata kujua kabila lako.
Oya wewe mwanangu wewe.
Wewe kila kitu unaelimishwa, unaelimishwa, hutaki kuelewa. Una matatizo gani wewe mwanangu?
Naomba mnisikilize sasa. Tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono. Tuepuke kukumbatiana, kugusana pasipo na faida. Na pia tuepuke safari zisizo na lazima au kwenda sehemu yenye mrundikano mikubwa ya watu. Kama mtu ana ugonjwa ule, unaweza ukaupata kwa haraka sana. Umenielewa? Pia hakikisha uwe unanawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni ili kufanya mikono yako iwe salama. Kama mtu alikuambukiza kwa ugonjwa ule, unapoisafisha mikono inaweza ikakusaidia wewe usipate ugonjwa ule. Pia tuepuke kuwekaweka mikono machoni, puani. Kama una hakika mikono yako si salama, inaweza ikasababisha wewe kupata ugonjwa wa corona. Na washauri vijana, ushauri huu niliowapa, muende mkawapa watu wengine mitaani ili nao waweze kujikinga na ugonjwa huu. Ugonjwa ni mbaya sana, tusiupuuze.
Dokta, mle mle ulichokizungumza dokta ni hicho hicho sahihi mwanangu.
Sawa sawa.
Sikiza, dokta kashaongea, kashatoa ushauri mzuri sana. Mwanangu wewe, laki yangu lazima utoe.
Ngoja kwanza, mimi
Akuparaki.
Si nimekupa ushauri?
Nani anakuparaki?
hapa sio sehemu ya kubishana.
Dokta, dokta.
Nitakupiga sindano sasa hivi ya ganzi.
Basi tuondoke bwana.
Samani, huyu nimempa ushauri sana, nimempa ushauri sana hawa.
Ondokeni. Ondoka.
Umemuelewa dokta lakini?
Nisije nikampiga mtu sindano ya ganzi hapa.
Vipi bwana?
Salama.
Ah, bwana ndugu yangu, hebu naomba nikuulize vitu viwili vitatu bwana, mimi vinanichanganya katika utu uzima huu. Nimepita barabarani nimekuta magari yanatangaza sijui corona, sijui Tanzania imeingia corona. Nikipita huku watoto wamerudishwa majumbani, kuna corona, kila mtu anasema lake. Nikasema Nikutafute ndugu yangu uweze kunipa elimu. Hii corona ni nini?
Kwanza umefanya jambo la busara na zuri sana Mr. Mkojani, kwa sababu mtu anayeuliza anahitaji kujua. Sasa kama utahitaji kujua, nitakuelezea vizuri ili uweze kuepukana na ugonjwa huu. Corona ni ugonjwa mpya ambao unatokana na homa ya mapafu. Kama mtu ana ugonjwa ule, vimelea vile anapokuja kuongea na wewe vikakurukia, unaweza ukaupata ugonjwa wa corona.
Ah, lakini ugonjwa si mafua jamani huu.
Hapana. Sema dalili za corona: kuna mafua, kuna homa, kuna kubanwa mbavu, kuna maumivu ya koo au kichwa kuuma. Ukiziona dalili zile, inabidi uwahi mara moja kituoni ili uweze kupata huduma.
Unaamini kama corona inaua?
Ule ugonjwa ni mkali, ni hatari na unaua.
Sasa Tanzania kuna watu wangapi? Watu wangapi wamekufa kwa malaria? Mbona shule hazikufungwa jamani? Tanzania kuna malaria. Watu wangapi wamekufa kwa ukimwi? Mbona shule hazikufungwa? Sikia nikwambie, huu ugonjwa jinsi ulivyo, sisi toka tuko wadogo tunajua kwamba mzungu, muhindi, mwarabu akipata mafua hapindui.
Corona inaambukizana kwa kupeana mikono. Sehemu yenye mrundikano ya watu, kama kuna mtu ana corona pale, inaenea kwa kasi. Kukumbatiana tuepuke, Mr. Mkojani. Sasa hivi yale mambo ya mtu umekutana naye, umempatana, umekumbatiana, vile vitu sasa hivi ni hatarishi. Na unapokuwa unatoka sehemu moja kwenda nyingine, kama umegusa kitu, hakikisha unanawa mikono yako na sabuni na maji yanayotiririka.
Ah, hapo hapo twende taratibu. Kwani zamani mtu akiwa na mafua ya kawaida ukikaa naye si unapata mafua pia?
Unapata mafua.
Sasa kipi kipi hapo mpaka shule zinafungwa?
Cha ajabu, mafua unayoongelea wewe ni ya ugonjwa mmoja, lakini corona ina dalili nyingi na inaua kwa kasi sana.
Acheni mambo ya kuigaiga bwana.
Naomba uogope ugonjwa.
Acheni mambo ya kuigaiga. Naomba nikushike mkono.
Unishike mkono wakati hii ni hatari.
Naomba nikushike, naomba. Naomba nikushike mkono daktari, naomba nikushike mkono.
Mume wangu huyo.
Eh, vipi?
Karibu.
Haya mambo bado umeyashupalia kweli? Toka jana tunazungumza bado umeshupalia tu, vidoo vinakaa hapa juu kama kwa mama ntilie. Vipi?
Mume wangu, ugonjwa ushakuwa serious wala sio masiala. Leo ametangaza leo kwenye vyombo vya habari kwamba kuna msanii mmoja amepata corona na waandishi wa habari wawili wamekufa na corona. Na kuna meneja sio msanii gani amepata corona. Mume wangu, sio jambo la masiala.
Wapi bwana, hayo mambo ya wasanii washajizushia hadi vifo. Wasanii mara ngapi mtu anatangaza kafa, alafu baadaye mnakuja kusikia baadaye hajafa, mambo ya uongo uongo. Acha kuleta uchimvi katika nyumba yangu. Nimeshakwambia mambo ya corona ni mambo ya huko Ulaya, unayaleta hapa nyumbani. Unakuza kuza mambo nini mwanamke, unakuwa mchuro namna hiyo? Unataka kuniletea maafa katika kijiji chetu. Mambo ya corona hapa hakuna mambo hayo bwana. Haya mambo siyataki bwana. Huu ni uchuro unaotaka kuuleta wewe. Yaani mwanzo na mwisho. Mwanamke usikii. Unaambiwa vipi hivi? Acha vitu vya kuigaiga. Unaleta habari za kuigaiga.
Sio unamwaga maji ya nusu yaache na yenyewe.
Yaani utakuja kujua kanga kwa nini ana madoa madoa. Nitakujulisha vizuri tu.
Sasa ungeacha naye mimi na mwanangu mwaga ya nini sasa? Na naweka mwingine ya mwage tena.
Jambo, shikamoo baba.
Maraba.
Mume wangu, bora mimi nirudi nyumbani. Naona mwenzangu hutaki kabisa kusikiza masharti ya kuhusu ugonjwa wa corona. Nilikwambia mume wangu nawa mikono, kunawa mikono hutaki. Hutaki kunikumbatia, unanikumbatia. Usiku nikilala unanivizia, unanibusu, mimi siwezi. Bora niende nyumbani kwanza.
Wewe naona ulikuwa unatafuta engo. Ulikuwa unatafuta sababu ya kuvunja ndoa yako. Umeniona mimi ni mtu mwadilifu, siendi kuangalia mipira, narudi nyumbani mapema, sina mchepuko. Ukaona nitaondokaje kwa huyu bwana mkubwa. Ilivyotokea jambo la corona, umepata kaji sababu wako wako ndio unakatumia. Sasa mimi sitaki kurumbana na wewe. Wewe kama unaamua kuondoka katika mji wako, wewe ondoka. Lakini hata hiyo corona ikiisha, usirudi. Yaani mimi na wewe swala la kuondoka katika nyumba yangu ndio taraka yako. Usiniletee habari zako za kijinga bwana. Corona kitu gani bwana? Unatiatia vitu tu, unatiatia ujinga huko katika maredio, unakuja nao unajipublish, unaletea habari za ovyo ovyo bwana. Ondoka katika nyumba yangu, usirudi. Nimemaliza.
Mume wangu, mimi sijamaanisha hivyo. Kwanza sasa hivi ni likizo, ngoja aende akasalimie wenzie nyumbani.
Bwana ndo tushaachana. Kama unaondoka ondoka bwana, watu wanaitafuta nafasi, watu wanaenda hadi kwa waganga bwana. Mimi na wewe tusijuane tena. Uhensamu huu. Unafikiria nitakosa demu mwingine mzuri? Eh bwana, mademu hapo kibao wanatafuta nafasi, watu tuna hela zetu kijijini hapa. Wewe nenda, lakini corona ikiisha usinijue, na hata masuala ya mtoto Usije kuniambia oh, sijui mtoto anataka daftari, oh, mtoto anataka peni, begi la shule limekwisha, tusijuane. Baba, bai mwanangu, ndo tayari unaenda kutafutiwa baba mwingine. Mie na wewe tena sio ndugu, tusijuane tena mpaka DNA. Labda aje kwa
Yaani binadamu ni binadamu. Yaani wanataka kunikaba mtoto tu, kanipa support amekimbia. Nashukuru Mungu ule mtoto kutokea bilevo leo ningekabwa mimi. Ama kweli mtu mzima unaweza ukalala ndani peke yako unaogopa, lakini ukapewa katoto kadogo tu kalala nako ukasema yeye na mtu. Ndio kilichotokea leo.
Shangazi huyo.
Karibu.
Asante. Vipi?
Poa za siku.
Huko ni balaa. Yaani huko watu wakuchi kuna kucha ni mishemishe tu. Yaani huko ni harakati.
Umependeza.
Asante, ngozi yenyewe hizi za kibadman hizi. Vipi lakini?
Poa.
Ankoli yupo?
Hapana, mjomba wako ametoka.
Anko naye basi hapo utaenda kwenye kijiwe cha kahawa hapo anafanya yake story nyingi. Bwana Ankoli ndio umekuwa hivi?
Kwani hujui kwamba hutaki kumshika mkono mpaka unawe mikono yako?
Lakini sisi kumpa tu mkono kwani kuna shida gani shangazi?
Hoja sio ugonjwa ulioingia Tanzania hapa na sio Tanzania, duniani kote, Afrika Mashariki yote, Kenya, Uganda na hapa pia umeingia. Hutaki kumshika mtu mkono mpaka unawe mikono yako.
Unajua sisi wazalendo. Na mimi najua kwamba sisi wa Tanzania kawaida yetu mtu ukishamuona lazima umsalimie. Ni wewe tu ndo umetoka ndani sijakupa mkono shangazi.
Sasa mazoea ndio yatakiwi. Hutaki kumshika mtu mkono wala kumbusu wala kukumbatiana, haitakiwi sasa hivi. Hayo mazoea ndio tuyaache.
Basi nisamee, nitanawa mikono kwa sababu yako.
Kwa faida yako pia lakini.
Haina shida, limeisha hilo.
Kabla hujaenda kwa Mashula, nenda kwanza kamuite baba kule kwenye kijiwe cha kahawa, sawa? Uwahi kurudi.
Ankoli, lumu umekuwa anko.
Bwana mmekuza.
Nimekuwa sana.
Najua vipi lakini?
Mtindo sana. Huku kwema hivyo hivyo.
Basi tunashukuru. Mimi ngoja nipumzike kwanza.
Na mikono kwanza hapa.
Basi nawe ushaanza shangazi.
Tumeongea sasa hivi hapo unasahau.
Shangazi naye, yani wewe muda wote uko serious. Sasa wakati tulikuwa hapa mimi nikajua labda shangazi yangu unauza hata maandazi.
Mambo yashakuwa mabaya. Sasa hivi hadi shule zimefungwa kabisa.
Kweli. Sasa kweli ni vitu vya kuwa serious sana. Ongeleni lakini mmejitahidi. Sisi kwetu kule South Africa watu wako ndani siku 21. Lakini huku Tanzania huku bwana tunaona sisi wenyewe tunawahi nyumbani, twende nyumbani tuvimbe na nyumbani tunatoroka.
Ndio mchukue tahadhari sasa. Sio mnapuuzia, mnaishi kwa mazoea.
Limeisha hilo bwana shangazi.
Na hapo nipe mkono sasa.
Hapo sawa.
Karibu ndani basi.
Mna mimi na nani tu hapa, niko hapa namsubiria anko.
Haya basi niko ndani.
Haina shida, ila labda nisikie tu begi langu hili.
Niambie bwana Mkojani.
White mwenyewe.
Salama kabisa.
Kabisa.
Tumepoteana.
Kabisa kabisa.
Kwanza afadhali jinsi nilivyokuona. Kiukweli ni kwa DC tu mkasa ulionikuta hapo sasa hivi punde. Natokea zangu hivi pale kwenye ule mwembe nongwa pale kwenye kona ile. Tap, naona nyuma yangu kuna vijana watatu wanakuja. Na jinsi wanavyokuja sio katika hali ya kawaida, jinsi walivyovaa hivi kama picha ya Lambo Cobra. Nikasema sasa leo mimi ndo nauawa. Kila nikienda nikikata kona hawa hapa. Kila nikienda nikikata kona hawa hapa. Hamadi sasa ikaja chafe ya woga, kupiga chafe ili wakayabu. Chachu. Wale jamaa wamegeuza mbio. Sasa walivyogeuza mbio nikasema ina maana wamekimbia nini wale kucheki hivi? Na kuona kuna katoto kadogo kanakuja nikasema see binadamu roho. Yaani kale katoto kadogo ndo kamenipa mimi support. Lakini bila hivyo wangenikaba, na kama sio kunikaba wangeniibia kila kitu, na kama sio kuniibia kila kitu wangeniibia hadi roho yenyewe.
Umesema ulivyopiga chafya ukakimbia?
Nimepiga chafya moja matata sana.
Wamejifunga funga humu?
Wamevaa kama katika lile picha la Blood Sunday lile la Road Show Walk sijui nini, watu wanapigana pigana kwenye mavumbi yale, wanafungana na minyororo hivi. Hivyo hivyo. Bwana tisha.
Unajua maana hapa kijijini kumeingia uongo wa kutishana tishana. Wanasema sio kuna ugonjwa unaitwa corona, sijui corona, mpaka mashule yamefungwa kwa ajili ya hiyo corona. Ligi ya kijiji imesimama kwa ajili ya corona. Kwa hiyo sasa vijana kila mtu anafunga hiyo nani hiyo scarf.
Hizo scarf.
Kwa hiyo wamekutana na vijana ndio wanajifanya wanakinga corona kwa kujifunga hivyo vitambara vyao, wengine wanavaa vidude vya hospitali, wengine magloves. Kumekuwa na heka heka sana. Hasa wao na mavideo wameangalia taarifa za habari, wamejazana ujinga.
Basi ndo maana nimepita shuleni pale naona kimya. Sio kawaida kawaida. Yaani baa zimefungwa. Sasa kama ndo hivi ndugu yangu, si hata uchumi wa kijiji unashuka.
Tutakufa njaa. Watu hawataki kufanya kazi. Wanasema sio kuna corona, sijui watu namna gani. Ngambia hivyo vitu gani vya kutishana jamani, tufanyeni kazi tuendelee na maisha yetu, watoto wasome. Watu hawataki. Sasa ndio watu wamelivalia njuga kweli kweli.
Sasa huku sasa tukufa na umaskini.
Corona umeenda zako shambani, corona huyo anakufuata wapi? Hujawahi kupanda ndege, hujawahi kwenda supermarket, unampataje huyo corona?
Sasa ni hivi. Sasa kama hiyo corona sijui kolonya, maana mimi naisikia sikia na mimi. Kolonya sijui kolonya, sasa wewe ndo unanipa jibu kamili, inaitwa corona.
Corona. Corona.
Corona. Ndio naisikia kwako.
Sawa sawa.
Unajua mpaka nakumbuka kuna nyimbo imeimbwa corona corona corona.
Corona. Corona. Baby tucheze rumba kidogo. Iye eh eh iye eh.
Corona.
Corona.
Sasa hiyo basi mimi ndo nakuja kuipata kwa kumbe inaitwa corona. Mimi nilikuwa najua koronya. Na nikirudi kwenye koronya najua ile masuala ya msosi, maskorodinyo.
Corona. Sawa sawa.
Lakini sasa hii corona ndio itafikia hatua ya kuiogopa kiasi hiki kushinda yale mafua ya ndege.
Kuna ugonjwa ulikuja unaitwa dengue.
Dengue hapa sasa, dengue ndio ilikopofunga kazi.
Ilikuwa noma.
Ebola noma. Ebola ndo noma kushinda vitu vyote. Haya magonjwa mengine haya yanakuja kuja tu, haya mambo ya kwenye Instagram.
Alafu si magonjwa ya kizungu huko watu wanatishana tishana rafiki yangu. Sisi tulikuwa toka enzi ya mumiani. Tunatembea usiku na mumiani wanadunda, eti ukipeana mikono eti wanasema kama hivi eti ndo unakupata eti.
Sasa unakupata vipi? Mimi na wewe tumeshikana mara ngapi?
Toka tunazaliwa tunapeana mikono, tunasoma,
Tunacheza mpira wote, tunagusana gusana majasho, kujificha jificha makombolela. Kote huko ni katika hali ya kushabiana na kushikana.
Tupiga kabisa ile hivi.
Chap, unaona bwana. Mbozi Mbeya huko mtu anapigwa nondo na chuma ngozi.
Unapigwa sindano hivyo.
Ndio vitu vya kuogopa.
Bana
Basi sawa bwana ndugu yangu.
Wanatishwa na mitandao.
Mambo ya kiki hayo.
Mambo ya kiki ni kitu kidogo tu.
Kinakuzwa kinakuwa kikubwa.
Bwana mimi.
Wapi baba? Safari ya wapi?
Baba, nimekuja kukuita, kuna mgeni nyumbani.
Kuna nini? Wa kike wa kiume?
Mwanaume.
Yupoje?
Ana rasta afu kajichora tattoo tattoo.
Ana marasta alafu kajichora tatu mwili mzima. Atakuwa nduguyo huyo. Atakuwa nduguyo huyo. Hebu twende tukamuone. Umekula nini?
Hakuna chakula.
Chakula gani? Wali. Pale nyumbani akipika ugali mamako anampiga ngumi 21. Vipi ankali bwana?
Ankali safi. Safi sana. Kwanza naona ankali, naona umenenepa, yani leso anko wangu nilokuacha ukiwa mwembamba.
Bulbul.
Sasa hivi nimekuja anko na kitambi. Nikamwangalia shangazi yangu pale na nikamwambia, anti umenenepa hivi. Ankali wangu mbona na supu namna hii?
Unajua bwana, sisi tunashukuru bwana, tuna fight hapa hapa. Unajua zile dhana za zamani kwamba huwezi kutoka kimaisha mpaka uende nchi za nje au za miemeri, sisi wengine tulikataa. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli awamu ya 5 bwana, mambo yameboreshwa bwana. Umeme mpaka vijijini, tunakula ice cream, tunakula mabarafu. Sehemu yoyote ikiwa na umeme basi fursa zinakuwa nyingi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukafungua banda la video, ukaonyesha mipira, ukapata pesa. Unaweza ukafungua kibanda chako cha kuuza juice, watu wakanywa juice. Kwa hiyo hapa kulala na njaa ni wewe mwenyewe, lakini vitu vya kuchakata ni vingi. Pana hadi juice ya miwa hapa, watu wanaparamiwa kama wana akili nzuri.
Anko bana wewe.
Kifua
Anko na kifua bana, si unajua tena kwenye masuala maboda yale mavumbi.
Mavumbi. Baridi yangu na vipi sauzi huko maisha?
Bwana South Africa anko mtihani. Yaani unaweza ukawa kuna kitu kimeingia kule tunasema lockdown.
Lockdown.
Lockdown maana yake kwamba yani watu hawaruhusi kutembea mchana wala usiku wala asubuhi. Yaani nyinyi muda wote mnakuwa mko ndani. Kuanzia ile asubuhi mpaka yani mpaka kuna pambazuka, yani nyinyi ndani ni ndani. Sasa ukiangalia sisi wengine mabaharia, au sio, tumeenda kule tumeenda kutafuta maisha, lakini ukiangalia zimekuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tukaona kwa nini tukae ndani? Wakati sisi wenyewe tuna vifurungu vyetu, vifurushi vyetu ambavyo long time tunaanza kuvimake. Si unajua yale mazingira. Kwa mimi nikaona mazingira ukam sisi tukae ndani every time every day. Au kama acha sisi tufanye nini? Tuchezeshe.
Bwana.
Yani ni serikali inatembea kila ni ukikutwa tu nje unachezeshwa kipondo ndani. Unapigwa ndani.
Bwana. Kwa hiyo wewe ankali umerudi kwa kutoroka au umefanya usafiri gani?
Mimi sina njia za panya ankoli, wewe unajua mimi mwanangu mna manjegeka afu na oni wangu kibao tayari nishawapanga kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kukaa ndani. Wewe mwenyewe unajua mimi fighter.
Ndio mambo ya corona hayo.
Bwana anko, mimi nimekuja lakini kuja kwangu kwa sababu unajua muda mwingi hatujaonana. Na mimi nimekaa kule kwa muda mrefu sana, nikaona ngoja kwanza niende kuangalia familia yangu. Nikasema ngoja niondoke na kiasi cha pesa ambacho najua nikifika tu kule moja kwa moja nikionana na anko najua kila kitu chetu kinaenda sawa. Kwa hiyo anko, mimi nimekuja na kiasi cha pesa ambacho najua kabisa kwamba kwa muda ambao mimi nitakuwa niko huku basi tunaweza tukafanya biashara.
Sawa sawa. Hiyo sawa sana ankali. Hiyo wangu, hiyo umeua mjomba hiyo. Hiyo nakupa gwara, nakupa gwara nyingine, afu nakupa gwara nyingine.
Zinakuwa mbili.
Sasa hiyo ndo safi, hiyo ndo kibampani.
Haipingwi. Na kule ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembo.
Haipingwi.
Wewe mwenyewe unajua.
Ayo hiyo mwanangu. Basi na noma ankali, mimi naona hapa kila kitu kitakuwa kizuri, biashara tutapiga na madili mengine.
Lakini kule bwana ankoli, yani ukikutwa nje kipondo. Kikutwa mazingira ajabu ajabu eleweki, sijui mmekaa kikundi. Mbona anko unaisha?
Basi ukosopa kukaa unaogopa corona, vitu vya kijinga hivyo, mafua mafua hayo.
Si ndo hapo mafua ya ng'ombe.
Unatisha tisha.
Sio wenye kitambo yani.
Eti kama hivi tusipeane tano.
Akasema nani?
Wewe mjomba, mimi nikutoe hofu tu, hakuna shida bwana.
Haina shida.
Hilo limekwisha hilo swala la biashara mjomba, hilo good good, hilo bulbul.
Haina noma, mimi nimekuja na mzigo wa kutosha tu ankoli.
Hiyo bulbul mzee baba. Hiyo
Kwa kule kwetu tunasema izundaba.
izunda ba.
Unatikia izundaba wena.
Izunda ba wena. Sasa izunda ba wena.
Izundaba.
Naiburu.
Naiburuga.
Sikuna ile wanasema nakusanja wani.
Alafu mimi nasema nakusanja wena.
Jamani, karibuni sana isee.
Asante.
Maana sijaona muda mrefu mpaka nimeogopa. Kwema huko?
Ni kweli. Huko hata
Wewe mwenyewe umeadimika kama nini?
Sio jambo limekuwa magumu sasa hivi ndugu zangu. Maisha yamebana vibaya mno.
jamani, Mama Henry, wewe ni katibu wa kikundi chetu.
Kweli.
Na we Mama Rasuli Ni mweka hazina. Nimewaita hapa wenzangu tujadili jambo. Nadhani mnajua janga linaloendelea kwa sasa.
Ndio.
Na serikali imetangaza kabisa kutokana na ugonjwa wa corona kusio na mkusanyiko wowote ule. Kwa sisi kama viongozi ndio maana nimewaita hapa tujadili ili kusio na mkusanyiko wowote ule. Nadhani katibu utawajibika kwenye hili jambo.
Kweli unalolisema ni kweli kabisa, na mimi kama katibu ili swala nimelipokea na nitahakikisha nalifanyia kazi. Mimi kama katibu nitahakikisha kila mwanakikundi namfikishia taarifa ili tuepushe ili swala la kuweka vikundi. Umeona eh? Tukae tutulie mpaka hali ya hewa ikae sawa, afu ndo tutaendelea na mambo yetu. Au wewe Marasuli unasemaje?
Yaani kama mlikuwa kwenye mawazo yangu, nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Sasa hapa cha kufanya inabidi kila mwanachama atumiwe message. Haina haja kukutana. Wanachama 30 sio kitu kidogo, tayari ni mkusanyiko utakuwa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba tuweni makini, hizo message zitumwe ili tusikutane.
Alafu nilikuja na wazo lingine.
Mpo sawa.
Kutokana na hili janga lililotokea, sio kwamba hichi kikundi tutakivunja, hapana. Tusikivunje hichi kikundi. Baadaye hali itakavyotengamana, hali kuwa shwari, basi tutaendelea na kikundi chetu.
Yaani uko sahihi kabisa. Yaani kama mlikuwepo.
Yaani
Sasa hizi
Salama.
samani nilikuwa nimeshindwa kuwasalimia, kifua kinanibana. Shangazi, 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 mimi niko ndani.
Be.
We Marasuli, nani huyo?
Huyu ndugu wa mume wangu ametokea huko Afrika ya Kusini ndo amefikia hapa nyumbani kwangu.
Ametokea Africa Kusini? Yaani na nyie mkampokea kabisa na mnakaa naye ndani kabisa? Hivi hamuogopi?
Hivi Marasuli, yaani hauna uoga kabisa? Yaani kabisa mtu huyo inaonekana kabisa ana dalili za corona zenyewe, lakini bado umeendelea kumng'ang'ania kumweka ndani. Wewe uogopi corona wewe?
Sasa rafiki zangu mimi nitafanyaje? Mume wangu kila nikimwambia hataki hata kusikia. Ukimwambia mtaki kupeana mikono yeye mwenzako haelewi, kukumbatiana yeye mwenzako haelewi, mabusu kama kawaida. Kila nikimsema mimi hataki kunielewa.
Jilinde wewe kama wewe. Kama hataki kuelewa muache, jilinde wewe.
Alafu yani
Jamani.
hizo dalili ni za corona. Na ndio maana walisema usikae na mgonjwa ambaye unahisi ana tatizo hilo la corona. Ndio maana wagonjwa wote wanaambiwa waende karantini, wakakae karantini. Kwa wewe umeendelea kumng'ang'ania kukaa naye hapa hapa. Unawapigia wanakufuata, wanampeleka huyo mgonjwa kwenye karantini. Sasa wewe nashangaa bado umemng'ang'ania huyo mgonjwa hapa. Yaani mina. Hapana, mimi siwezi aise.
Shoga yangu kwanza mimi nishaanza kuogopa.
Basi nitapiga simu jamani ili wanisaidie, maana mume wangu haelewi.
Yaani ningejua kama kuna mgonjwa wa aina hiyo Marasuli, hata nisingekuja hapa. Kwanza hapa nilipo naogopa nisije nikawa na mimi nimeambukizwa. Aka, mimi niondoke.
Sikuwa shoga yangu hata akiliki kwa.
Nimependa huo mruzi. Huo mruzi ulivyokuwa unaupiga yani ukaniingia kama unapiga zumari na mimi nikaujibu kwa mbali hadi nikataka kulala hiyo. Sema na kwa sina pumzi kubwa.
Bwana, hebu nikie kwa hapo.
Mpaka unitume ndio ujisikie raha.
Sasa nitamtuma nani naenda umeshakuja tena kazini kwangu.
Haya, niambie ndugu yangu.
Cheki nyimbo bwana, nikopo nakumbuka enzi zangu niko zangu chekechea kindergarten nursery school. Ehe, ndio tunafundishwa sasa nyimbo yetu ya taifa.
Sawa sawa.
Tanzania, Tanzania. Basi imenikumbusha mbali na ya majanga yaliokuwepo sasa hivi na nchi yetu jinsi ilivyokuwa ya amani, naona kama tunateketea.
Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi bwana, Mungu atatufanyia nusura ndugu yangu. Si vitu vya kuwaza sana hivi. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja bwana nyumbani kwangu pale nimepatwa na ugeni. Lakini nikasema ndugu yangu nakujua, nisipokuambia wewe unanongwa. Wewe hata tukipiga picha kameramani sio mimi. Kwani picha mwenyewe umejitabasamisha kijingajinga, picha ikija ikitokea unanilalamikia mimi rafiki yangu.
Ndio ndo zangu.
Na kilichonifanya nikufuate ndugu yangu, la kwako la kwangu, langu lako, tunashirikiana toka enzi na enzi.
Sasa.
Pale bwana nimepata ugeni kutoka South Africa.
Kwa Madiba.
Johannesburg yenyewe.
Ehe.
Aliyokuja pale ni mtoto wa dada yangu.
Mjomba wako yupi huyo?
Sasa ni kama utakuwa unamjua dadangu aliolewa Ilala kule.
Kule kwa kina Juma Mlangi?
Chini kule kwa kina Kingwendu karibia na makampuni yale.
Ah, kina France ndio napajua.
Sasa yule bwana amerudi hapa na riziki zake. Akanambia ankali, tunaweza kufanya biashara gani? Nikamwambia bwana, hapa kwa haraka haraka tukiliangalia swala la biashara kwa peke yangu sitaweza kufanya, ila na rafiki yangu hatujawahi kunyimana kitu, ngoja nimfate, tukae chini tujaribu kudiskasi, tukishapata majibu nitakwambia ankali hii biashara, kwa sababu mtaji wake sio mkubwa na shughuli zetu lazima tuchange bwana, ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo nimekufuata kwa ajili ya huo mchongo.
Ah, bwana Mkojani, mimi nafikiri swala la kufanya biashara au swala la kuanzisha mradi wowote kwa sasa hivi tu stop. Ili swala la corona liko very serious, very deeply. Mimi nimepata kufuatilia kiundani, naona kwenye taarifa za habari, nimeperuzi peruzi kwenye ma YouTube, nyingine naona mwenyewe kabisa live hivi kwenye taarifa za habari wanatangaza kwamba sasa hivi inatokea hivi 1 2 3 4 5. Ndugu yangu, watu wanakufa. Italy huko watu wanadondoka. China ndo usiseme, Marekani kila siku idadi inazidi. Tayari ishaanza kusogea Africa. Na sasa hivi Tanzania tayari ishaanza kuingia taratibu taratibu. Kuna watu zaidi ya watatu sijui wanne wametangazwa na wizara. Lakini hata hivyo kuna wasanii pia wamejitangaza, wamesema corona wanayo. Kwa hiyo baba, tusipokuwa makini tunapotea. Huko Itali sasa hivi wanakwambia watu wanazikwa kama kuku. Kwenye kaburi moja, yani chap, kaburi la halaiki na mnara juu wanawekewa. China watu wanatembea hivi wanadondoka ti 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 ti.
Wewe umesikiliza taarifa habari na magazeti, umejitisha. Mimi ndio maana sitaki taarifa habari, sitaki simu kubwa, sitaki magazeti. Huo ugonjwa ukisema uwasikilize watu unajitisha ndugu yangu, utakuwa utoki hata nje. Wewe unasema Tanzania nzima kafa mtu mmoja. Sasa ndio pakujiuliza, malaria wanakufa watu wangapi? Boda boda zimeua watu wangapi? Zimekata watu wangapi miguu? Basi wangepiga marufuku boda boda, wangepiga marufuku malaria, tukae kwa ndani toka kipindi hicho, sio bwana? Acha kujitisha bwana, huu ndio muda wa kupiga hela. Tena sasa hivi kuna minada tunakuwa tuko peke yetu. Tunakusanya, unapanda juu, mimi napita pita chini kuchukua hela.
Bwana, kuna msemo mmoja wanasema hivi, sikio la kufa halisikii dawa. Lisemwalo lipo.
Kama lisipokuja laja.
Sasa ndio wewe kitakachokukuta. Sababu unaambiwa lakini usikii.
Bwana umekutisha baba, umekutia ujinga hadi umekuwa bwanyenye sasa, umekuwa kakubwa jinga.
Unaambiwa huko China watu wanatembea hivi wanadondoka kama kuku. Yaani hivi mnaweka pu chini, pu chini wanakata roho. Hicho kirusi kinaitwa corona, unaambiwa noma. Noma, kimechunguzwa chunguzwa katika wanasayansi, sijui mambo haya ya nani haya, mambo ya stocks, mambo ya maabara. Huko kwenye maabara wanasema kile kirusi kinaitwa COVID, alafu 19.
Mama.
Yaani ukikiona kama kimoja, kumbe viko 9 vinakuja double.
Au sio?
Wewe utakufa kweli.
Unanikataa idili.
Sitaki sasa kufanya biashara sasa hivi. Serikali imekataza mkusanyiko wa watu, hataki tufanye mkusanyiko. Sasa unataka tufanye mkusanyiko tena? Kwa nini tukae pamoja tugusane tupate magonjwa?
Basi ndugu yangu, toka nimefika tujasalimiana basi.
Sasa hiyo ndio haitakiwi sasa hivi kwa ajili ya kujikinga. Na hilo swala kunawa, watu wanawe, yani kila sehemu unapoingia lazima ujikinge kwanza. Wanakwambia ziba ufa kabla hujajenga ukuta.
Chukua mkono basi.
Umpe mkono nani?
Bwana, nataka nikushike mkono bwana.
Kwenda bishi sana bwana.
Basi tusalimiane basi bwana.
Na usalimiane na nani bwana?
Chukua mkono bwana.
Toka bwana.
Limetishwa hilo. Eti corona COVID-19 wanakuja.
Mume wangu naenda nyumbani. Toka ndugu yako amekuja ana dalili zote za corona. Wewe kuolewa hutaki. Asije mwanangu akaambukizwa bure, naenda nyumbani kwetu, ubaki na huyo ndugu yako.
Sasa sikia nikwambie bwana. Taarifa za kuwa wewe sasa hivi umeanzisha mahusiano na dereva bodaboda mimi ninazo. Kwa hiyo hizo zote ulikuwa unatafuta choko choko tu.
Choko choko mchoko ipweza. Mie mkojani hutoniweza abadani asilani. Wewe kama unaondoka ondoka. Lakini hata mambo yenu ya corona yakisha hapa usirudi. Yaani hapa corona zikisha na hao anafanya bonge la sherehe. Mjomba kachoka na safari, maskini ya Mungu, katoka South Africa kwa miguu, kahangaika hangaika na mabodaboda, leo hii kukohoa kidogo. Pole mjomba eh? Usijali baba eh? Hakuna shida hiyo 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 nani hiyo. Kifua cha mshipa tu. Si kifua cha mshipa hicho hata mimi nilikuwa nacho na kohoa sauti na nikauka. Cha ajabu kiko wapi bwana?
Mume wangu acha ubishi, piga simu moja mchukue mpeleke karantini huyu mtu atakuambukiza mume wangu. Mbona mbishi?
Ah, aniambukize nini? Karantini kitu gani? Mtu anajiumia mafua yake ya kawaida.
Sisi tunaondoka, baki mwenyewe.
Wewe unafikiri kupita katembe katembe kwa mama Msomari unatokea Joburg unakuja mpaka pale Msumbiji unatafuta Mpemba Mtwara hadi uje kufika Tanzania kwa mguu, lazima achoke huyu, kachoshwa na safari. Tena ya mwanzo na mwisho basi kuja hapa katika hii nyumba hatujuani tena, tushaachana sasa. Naenda kuoa. Ankali, vipi leo kifua kimebana eh?
Kalinaumwa.
Wewe ankali unaumwa, lakini ni uchovu wa safari tu mjomba, umetoka mbali South Africa kwa mguu kupita pita huko kwenye mabodaboda kwenye maboti wapi, lazima ankali upate homa ya safari, inaitwa home fever traveler. You understanding? Ah, tulia basi mjomba, acha kukuza ugonjwa bwana. Ngoja tupate kivumbasi hapa, tupate kivumbasi chap, ni kukorogea na kisamvu, kutafutia maji kwa ajili ya kukusponge, ni kutafutia na kivumbasi, tutafute nini? Panadol. Na kutibu mwenyewe ankali. Mimi nishafanya kazi kwa wazungu, nishatibia sana mbwa. Wewe nakutibia, tulia. Baridi baridi. Ah, tulia baba, tulia baba, tulia. Hebu piga maji ya uvuguvugu, piga maji ya moto. Hakunywa maji. Kwa hivi mwanetu atakupalia. Maji yana vuguvugu haya. Yana uvuguvugu yana uvuguvugu. Sasa hebu ngoja tukupige naye. Panaunda wakati. Acha uoga wa kuumwa. Kwani mimi ninachokiona wewe unaumwa. Kwani wewe unavyojisikia labda hapo ni nini kinachobana sana?
Mbavu zinabana. Ankali mbavu zinabana. Ankali sio.
Mbavu zinabana?
Kifua kinauma. Alafu hapa kwenye kono na kama vile kuna vidonda ankali.
Sasa hicho ndio kifua cha mshipa kinavyokuwa. Huku kwetu tunaita kambaku. Marehemu mamako alikuwa na kambaku ikimbana mpaka damu za pua zinamtoka, namtafutia tambara na lichoma na mwekea moshi wake hivi kama usinga, ndo damu zinakata. Wewe hata damu hazijaanza kutoka ankali unajitisha tisha hivyo.
Ankali nauma.
Wewe uumwe ankali, vitu vya kawaida. Wewe una uchovu wa safari, wewe unaumwa home fever, homa ya nyumbani hiyo. Sawa baba eh? Sasa jikaze hapo, mimi hapa ninachokiona panawasha sana hapa eh?
Ankali.
Hebu lala basi. Haya. Haya, pumzika mjomba eh? Tulia nikufanyie maarifa mwanetu. Sichelewi mwanetu, tulia kufanyia maarifa baba eh? Ali. Ula
Mbelenya.
miaka mingi
Ulembe.
ula msamba mberenya, miaka mingi hatujafirimba urembe. Ankali tunaufirimba urembe leo. Bwana nakuletea fegi cha uoga bwana. We fegi utavuta tu. Bwana naye kashaanza kututia ujinga. Hisi kama kwa mke wangu hii. Kuna maji maji, dola kuna wia. Mke wangu hiki kidude tu hiki. Hiki peke yake ndo hana hiki. Waje. Sanitizer sio sanitizer sio. Ah. Mweupe. Baba mweupe. White.
Hey.
Vipi baba?
Ah, ngojani.
Eh bwana.
Ndio. Haya, utaratibu wetu sasa hivi kila kona. Maji hayo hapo ya kunawa, sabuni hiyo ukimaliza kuna sanitizer.
Nawe kuna chakula? Ninayo ili iweje sasa?
Chakula cha nini wakati mtu unaepuka magonjwa ya corona?
Wewe sikia nikwambie bwana, mambo haya kwa mke wangu tumegombana mpaka kabro. Na mke wangu nimezaa naye mtoto sasa hivi ana miaka 13, 10, sijui 14 ile sijui. Miaka kibao nimeishi na mke wangu. Sikumsikiliza. Nije kukusikiliza wewe jirani. Mambo haya kunawa na mimi bwana tofauti, fungua mlango.
Basi sawa, na mimi hapa nje sitoki na wewe ndani uingii.
Ndani uingii, nje sitoki.
Sasa hapa si tunaonana tu. Sasa nikiingia ndani si ni vile vile tu.
Serikali inasisitiza kila Mtanzania, kila mahali kuwe na ndoo ya design hiyo, sawa, na sabuni ya kuosha mikono yako, vile vile na sanitizer.
Hii ndio hiyo sanitizer. Si mafuta ya mnyonyo haya.
Dawa mnyonyo eh?
Mimi sinawi bwana.
Yaani kiburi dawa yake jeuri.
Sawa.
Shida yako
Bwana, husuda zishaanza ndugu yangu.
mzuluzulu.
Yule bwana mkubwa kuanzia juzi kuamkia jana hali yake imeanza kubadilika kidogo kidogo. Akawa ananiambia anajisikia mwili unakosa nguvu, anakosa hamu ya kula. Nikamwambia labda uchovu wa safari, sababu umerudi kwa njia za panya na nini. Tulia ankali, utakaa sawa. Lakini kuamkia leo sasa usiku homa ilikuwa kali, kali sana. Yule bwana alikuwa na joto kali mpaka ikanibidi mimi niende kuchukua vijibarafu nimsponji. Nikamsponji mpaka lile joto la mwili likaisha. Lakini sasa kilichokuja kunitisha zaidi, hapa kwenye koromelo pamekauka, anahema kwa shida, anakohoa. Lakini nikamwambia ankali, hii kitakuwa ni kifua. Tena kifua hiki ni cha mshipa. Pale nyumbani nina karafuu na tangawizi, lakini asali sina. Nikakumbuka ndugu yangu, wewe una dumu la asali tulinunua, tulikuwa wote, wewe unalo, alijaisha lilikuwa kubwa ile. Hebu niazime hivyo vijiasali nikamtengenezee mtoto dawa ya kifua bwana.
Toa mkono.
Nitoe mkono kwa sababu gani?
Toa huu mkono hapo.
Kwa nini nitoe mkono?
Toa mkono mkubwa wewe. Jinga nini? Na hii umegusa na usishike tena hapa. Yaani wewe mkojani, kusoma ujui hata picha uioni. Hizo dalili zote umezitaja ni shahili dhahiri kwamba huyo mdogo wako sijui mjomba wako tayari ashapata corona, ni mwathirika wa corona. Na ndio sikatoka South Africa. Ndio watu wamefungiwa ndani kwa hamna kutoka. Kwa ubishi huo ndio umesababisha hiyo corona kaja nayo. Sasa na wewe usipokuwa makini utaipata. Katoe taarifa katika vituo vya afya. Yule bwana ashughulikiwe, apelekwe karantini.
Karantini wapi bwana? Mimi nilikuwa natafuta watu wa husuda, kumbe ni wewe. Na nilikuwa nahisi kwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Wewe mchongoleo biashara unaujua, ukakataa tusifanye biashara. Tayari mshafanya mambo yenu ya ushirikina, mtoto wa dadangu anaumwa, alafu unakuja kuniambia karantini ili mradi lako litimie mtoto afe. Simpeleki karantini.
Ah, yani mimi nikufanyia uchai katika swala la kifo na mimi nikifuate kifo.
Au unajicho la husuda, alafu sikukutegemea ndugu yangu kama unaweza kuwa mtu mbaya kiasi hicho. Unarogea mtoto wa dadangu kwa sababu kaja na hela zake za biashara.
Wewe huyo ni mgonjwa tayari. Sasa usipoziba ufa utajenga ukuta. Nakwambia kabisa. Fanya mpango ukatoe taarifa katika vituo vya afya bwana. Serikali yenyewe ishatoa taarifa, kuna namba zao kabisa, unapiga tap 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 tap. Unatoa taarifa linakuja pale nani? Karantini chapo linamchukua linampeleka karantini.
Sitoi taarifa na siwezi kupata kitu chochote. Unajiwekea miji maji, miji mafuta, unanawishwa nawishwa, alafu unakuja kunitisha. Mimi sitishiki bwana. Yaani umesikiliza taarifa za habari hadi umekuwa mjinga bwana.
Na kwa taarifa yako, serikali kwa kuwapenda wananchi wake wametoa hadi namba. Kama unajihisi una dalili za ugonjwa huo wa corona, aidha wewe mwenyewe, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, unapiga namba 199. Hiyo fupi nimeziclaim zote. Kuna nyingine ni 0800 11 0124. Hiyo ya kwanza. Ya pili tena kuna 0800 1115. Hizo zote uzinakili hapa. Ni tahadhari yako.
Hakuna cha karantini, hakuna cha nini. Wakamfungia siku 14 karantini.
Nakwambia hiyo ngoma karantini, wewe baba nawe utaingia kwenye mkumbo.
Wakupelekwa karantini.
Wewe ndiyo.
Mimi siwezi kupelekwa karantini kwa ajili ya mafua. Siku 14 niko ndani.
Wewe unatoa taarifa utoi?
Mimi sijui taarifa. Na mnifanye kitu chochote. Mtoto wa dadangu karogwa, hakuna cha corona. Mtu anaumwa harmoni ile tunajua kabisa sauti imekauka, kifua cha mshipa. Wewe unakuja kuniambia mambo ya karantini. Wewe hujawahi kuumwa kifua mpaka kuwasha hapa? Mpaka sauti inakauka muda mwingine.
Sawa. Sawa, mimi nitaongea nini na wewe? Haya.
Au sio?
Haya.
Hili limekuwa jinga hili.
Sawa sawa.
Na ukiingia ndani na viiba hii.
Usiguse nimekwambia. Pumbavu.
Wamelitisha, limekuwa bwanyenye, washakutisha wewe, umekuwa jinga kabisa.
Haina noma. Mkojani? Buriani baba.
Buriani mwenyewe.
Na wewe rest in peace na ndugu yako rest in peace.
Rest in peace pia mwenyewe. Unafikiri tunakufa kiboya? Sisi tuko vizuri mzee, bado niko fresh. Napiga push up, napiga stand, yani niko good good.
Wewe unaongea sasa hivi hapa kwa sababu tunaonana hivi, lakini kesho wakati tayari uko katika futi 6 kwa 6 ndio utasema.
Ndugu zangu, mimi naona nisiwafikishe mbali sana kwa sababu nina majukumu mengine ya kikazi. Lakini pia nashukuru kwa ushirikiano wote mlionionyesha kwangu.
Lakini naomba niwapongeze kwa msaada mzuri mlionisaidia kwa kumkamata yule Mr. Mkojani na yule jamaa mwenye dredi Msauzi yule. Nawashukuru sana jamani. Na tumeamua kutenga sehemu maalum kwa wagonjwa hawa kama karantini, kwa sababu tukiwachanganya wagonjwa hawa hospitali kule, maambukizo yanaweza kaenea kwa kasi sana na tukapata shida katika kuwatolea huduma. Sasa nilikuwa naomba mnisaidie kuwapata wale watu wote waliokuwa karibu na Mr. Mkojani, maana hatujui wameathirika na ule ugonjwa au la. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tukishawapata tuwaweke huku kantini ili tuweze kuwaangalia hali zao.
Sawa bwana dokta. Mimi nakushukuru sana kwa kuwa wale tushawaweka hapa, bwana Mkojani na bwana Marasta. Endelee na huduma, na mimi kama mwenyekiti nitajitahidi kukutana na wale wote ambao walikuwa karibu kwa wiki hii au siku mbili tatu hizi na Mkojani. Wote tuwaweke ndani ya karantini. Huenda na wao tayari washaambukizwa. Haya maradhi hatari. Wazungu wenzetu wameshindwa huko, sisi watu wa kijijini. Alafu dokta, waambie wilayani hizi max huku vijijini bado hazijafika, watuletee. Mimi kama mwenyekiti nimevaa kitu gani hichi? Sio uhuni huu. Lakini nafaa kwanza kujikinga kwanza.
Hilo alitoshi, naomba nikuhakikishie kwanza kwamba lile gari litapokuja nitaongea nao, nitataja changamoto zote zinazotukabili katika hichi kijiji kama vifaa, gloves na vitu vya kujizibia kwa ajili ya hewa, tuweze kujitahidi kuepukana na ugonjwa huu. Lakini mtendaji, naomba tena nikwambie kitu kimoja. Naomba uende ukaongee na wanakijiji, uwape taarifa kwamba ugonjwa huu umeshaingia kijijini, basi nao wajitahidi kuepukana, kujikinga na ugonjwa huu, wafate sheria na kanuni zote zilizowekwa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu. Tanzania bila korona inawezekana.
Inawezekana kweli dokta. Sawa, asante sana dokta.
Basi nawatakia jioni njema. Ngoja ni
Msisitizo mimi, unaona nitashindwa kufanya kazi ya serikali namna hii eh?
Usijali, kila kitu kitakuwa vizuri. Ondoa shaka kabisa mzee wangu.
Asante sana.
Naomba usisahau kuwatangazia huko.
Haya, asante bwana.
Haya, jioni njema.
Haya, endelea.
Nawa vizuri. Na sabuni kama hivyo na maji tiririka, na unahakikisha sabuni unanawa zaidi ya sekunde 15 mpaka 20. Sawa baba? Na nasisitiza acha kushikana shikana na watu mikono. Kwanza ya nini ukashikane nao? Shule zimefungwa, kaa nyumbani, chukua vitabu vyako jisomee. Huu ndo muda wa kujisomea sasa. Umeelewa baba eh? Kama hivi. Ewa. Ukimaliza hapo, hii inaitwa sanitizer. Kitakasa mikono nacho pia. Unapaka sasa. Unajisugua sugua kwa ajili ya kuua wale bakteria. Unanawa vizuri. Hapo unakuwa umeviua vijidudu vile vya korona kwa sababu vinakaa kwenye mikono. Alafu uhakikishe usiwe unajikuna hivi macho. Ha? Unatafuta namna ya kujikuna, ukikohoa unaweka kama hivi, umeelewa? Unajikinga mwanangu kuto kupata maambukizi ya korona. Usiweke hivi ukakohoa. Huenda labda ulishikana na mtu ukawa navyo, kwa hiyo unaweka hivi baba, eh? Unafanya Mke wangu.
Mume wangu mimi nimefurahi sana umebadilika, maana ulikuwa mbishi wewe. Mara ukikuta maji unamwaga, sasa hivi ndio wa kwanza kuhamasisha kuweka maji kwenye ndoo hapo.
Nilikuwa sina uelewa bwana. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi tuko pamoja katika vita hii ya kuitokomeza korona. Na pia nafurahi mke wangu tumepata matibabu salama, familia yangu imerudi nyumbani. Hakuna shida hapa, hakuna kitakachotushinda bwana hapa. Lakini pia mke wangu ukaingia katika matatizo kwa ubishi wangu. Familia nzima ikapelekwa karantini. Nashukuru Mwenyezi Mungu mkafanywa uchunguzi wa hali ya juu mkatoka salama salmin. Lakini mimi tu na ankali ndo tulipata yale matatizo. Na kweli yale matatizo kayaleta ankali ili mradi Mwenyezi Mungu anifundishe kwamba huu ugonjwa unampata mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeongea naye pia mjini huko. Anaendelea vizuri. Amekuwa balozi mzuri kama mimi. Vitu ninavyofanya mimi na yeye hivyo hivyo. Ananawa kila wakati, anahamasisha vijana wenzie kwa umbali wa mita 1 kuwapa elimu kuhusiana na corona. Corona ipo bwana.
Hongera sana Mkojani. Safi.
Rudi nyuma bwana. Yaani kuzungumza na mimi sasa hivi ni mita 1. Rudi.
Wapi? Hapa.
Rudi.
Hapa.
Alafu nahakikisha nikinyosha mkono hivi na wewe ukinyosha hatugusani kama hivi.
Sawa sawa.
Hapo sawa, kila mtu anakuwa yuko self.
Sawa sawa.
Shikamoo mkubwa.
Marahaba. Ujambo?
Jambo.
Sawa sawa. Shemeji za saizi?
Salama, karibu.
Bwana Mkojani, Umebadilika sana. Kiukweli nimesimama pale nikawa naangalia jinsi unavyomfundisha mwanao jinsi ya kujikinga na corona, kuepuka corona, kujiweka swafi, kunawa, na naona kuna kila kitu kimetimia hapo. Yaani tangu upate virusi vya COVID 1-9, yani kikija kimoja vinaonekana kama viko 9. Ase umebadilika. Umeonja joto ya jiwe. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na hii inapaswa kuwa kwa wananchi wote kufuatisha hiki kinachofanyika hapa sasa hivi. Bwana, hongera sana. Corona inaua baba. Umepata fundisho baba.
Ni kweli ndugu yangu, corona ipo na inaua. Mimi nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu, imenipata corona. Lakini pia nimekuwa balozi mzuri toka nimerudi, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna dhana moja ya kujifanya kila mtu ni daktari. Tuache hiyo dhana, mtu anavyopata dalili zile za corona atoe taarifa. Wizara ya Afya imetoa namba za kupiga bure 199, lakini kumtani kila mtu ni msemaji wa corona. Atakwambia oh, ukijisikia kifua kinawasha au homa kali, chukua maji ya moto, tia na limao, kunywa, kaa juani, ujianike kama mpunga. Hiyo haitakiwi. Kinachotakiwa ni kufata taratibu za afya, inadhuhirika corona. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, nimerudi salama bwana. Ile imani ya zamani ya kusema kwamba corona mpaka utoke Ulaya sijui ufanyaje, nimeiacha toka siku nilivyoambiwa na virusi vya COVID-19. Basi nimekuwa ni balozi mzuri wa afya yangu pamoja na jamii inayonizunguruka. Tukijizuia kwa pamoja inawezekana
Sawa sawa. Na sasa hivi ujue kinachotakiwa kujiweka safe. Unajua ukishapata virusi vya corona kama hivyo ulivyopata wewe, inakuwa kama unalichungulia kaburi. Lakini kama ndo ile ukiwa mpuuzi mpuuzi mpumbavu, hutaki kufuatisha vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike wakati huo, basi ujue una danja. Sasa hivi umekuwa balozi mzuri sana. Kinachotakiwa sasa hivi kuwaambia watu wengine na sisi kama sisi tuwaombee na mataifa mengine yanayotuzunguka pamoja na nchi yetu ya Tanzania.
kabisa kabisa. Tuombee taifa letu la Tanzania, Mwenyezi Mungu atunusuru na ugonjwa. Tuombee pia na majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda,
Marekani, India, China, Burundi huko, Italy.
South Africa, Italy baba, Italy baba, Italy. Mimi kwa kifupi nasema tuiombee dunia nzima.
Kweli kabisa.
Tuondolee mlipuko huu wa ugonjwa wa corona, tuweze kuishi katika dunia yetu yenye amani.
Na mimi nasema hivi, dunia kwa ujumla wamejua ukubwa wa hili gonjwa. Ndio maana wakastopisha mashule, wakastopisha baadhi ya wafanyakazi wasiende, lakini kwa sababu gonjwa ni hatari sana. Ndio maana wakasema stay safe, stay home, kuepuka corona. Na mimi nasema hivi, Tanzania bila corona inawezekana.
Sasa
Nakuuliza tena, unijibu. Tanzania bila corona?
inawezekana kabisa kabisa. Mke wangu, Tanzania bila corona,
Be. Inawezekana.
Shemeji na mimi basi hapo hapo nikandamizie. Tanzania bila corona?
Inawezekana.
Tanzania bila corona, takupiga kelbu, sema kwa nguvu, Tanzania bila corona.
Inawezekana. Inawezekana.
Bora kuna sanitizer hapa.
Hizo sanitizer mimi nazo full dozen. Alafu hizo sanitizer zipo za kila design.
Sasa
Kuna ya kidonge, kuna perfume, kuna nyingine ipo kama mayonnaise.
Sasa hiyo ya kama X-spray hiyo sawa, na hiyo ya maji kama hii sawa, lakini hiyo ya kidonge na hiyo ya mayonnaise hiyo ya uongo bwana, sijui umenielewa hapo. Unaongea uongo. Vitu ambavyo vilivyohalalishwa ni hizi sanitizer ya kama hii ya maji na hiyo ya kama maspray kwa ajili ya kupuliza hewani na nini, zote hizo ni sawa.
Haya haya bwana, haya bwana.
Kwa serikali wamenifurahisha kwa sababu kila mtu alikuwa anajifanya ni msemaji wa corona. Tunatakiwa tusikilize mamlaka husika na ni Wizara ya Afya tu pamoja na serikali yenyewe kwa ujumla. Alafu pia na kitu kingine, tuache zile dhana za kuamini kwamba hizi sanitizer ni vitakasa mikono vya kizungu vinauzwa ghali. Uongo. Hivi vinauzwa bei rahisi kabisa, shilingi 1000, shilingi 500, 2500. Ukikuta sehemu wanakuuzia shilingi 10,000, 15,000, 30,000 katika ujazo mdogo, haustahili na bei hiyo. Toa taarifa, ziko mamlaka husika wanafuatilia hayo mambo ya kupandisha pandisha bei tu, magropsi zile, zile vibarokoa, sijui unanielewa bwana.
Kweli na unatakiwa utoe taarifa thabiti kabisa za corona. Ukitoa taarifa za uongo uongo jela.
Jela, sio kurupuka tu, ujifanye unaijua corona afu huijui.
Unakamatwa.
Msala, jela.
Kweli kweli kabisa.
Serikali kazi hapo hapo, watu watanyoka.
Sawa sawa.
Watu watapuuza.
Bwana, shukrani bwana. Bwana, unipe mkono sasa.
Sasa kwa sababu sisi tuna asili ya kupeana mikono na kukumbatiana, mimi nimekuja na salamu yangu.
Nilikuwa na kutest.
Unaponiona bwana mkubwa, unakaa hivi. Hapo tunaashiria kama tunakumbatiana.
Hiyo hagi ya kwa mbali mbali. Kwa mbali mbali hagi hiyo. Okay, sababu napiga hivi.
Mimi sina kwa niko huku, wewe shingo naika huku sasa.
Shingo iko huku sasa hivi.
Hapo.
Wow. Piga na hivi, nagonga na juu kidogo.
Safi.
Najijali baba.
Bwana hiyo nzuri hiyo.
Haya haya.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya basi mimi niwaache.
Hakuna shida bwana.
Nilikuwa nimesimama tu kwa ajili ya hili tukio lililotokea.
Haya ndugu yangu, hakuna shida bwana.
Haya, shukrani jana.
Haya haya.
Haya haya.
Haya. Mie nikwambie tu kitu kimoja mke wangu. Nitakuwa balozi mzuri hapa kijijini, kwenda nyumba hadi nyumba kuzungumza nao, kuwapa elimu ninayojua kuhusiana na masuala ya corona, na nitakaa futi 2. Sijui umenielewa eh? Tuache ubishi, corona ipo na inaua. Tuache ubishi, corona ipo na inaua, na mtu yoyote anaweza kufa.